Kurudia yale ambayo nimeyasema kabla, kama maelezo kabla ya maelezo yangu ya mwisho. Hivi karibuni nimetumia muda kuzungumza na watu tofauti tofauti ambao namshukuru Mungu wanaelewa sana kinachoendelea kwenye nchi yetu. Mimi nataka niseme kama ifuatavyo. Kwanza, kwa Chama cha Mapinduzi, wewe kama ni mwanachama wa CCM unaikipenda chama chetu kwa imani, natambua ukijiuliza ndani ya moyo wako utakubali ya kwamba Chama cha Mapinduzi kimetekwa na kundi genge la watu ambao malengo yao ni maslahi binafsi, kujilimbikizia mali katika gharama ya sisi wote, katika gharama ya Chama cha Mapinduzi. Na hawa hawatasimama, hawataacha. Malengo yao tangu mwanzo yalikuwa ni kukikamata Chama cha Mapinduzi ili waikamate dola, wala sio serikali, waikamate dola. Ndio maana kundi hili limekuwa likifanya kazi kubwa, litakwenda kukamata Chama cha Mapinduzi, litakamata serikali ngazi mbalimbali. Kule ndo wanakoingia mikataba mibovu isiyolinda maslahi ya nchi. Kisha watakamata bunge. Na ndio maana hata mkitazama tazama mnaweza kuona kuna watu wanaotaka kwenda bungeni, hata ukijiuliza hawa watu wana uhusiano gani na wananchi wa kawaida, unakosa majibu. Kisha huku sio hawana kinga wale, wataikamata mahakama, watakuwa wanaamua nani atakuwa jaji, watakuwa wanaamua nani atakuwa hakimu, watakuwa wanaamua hukumu ziendaje. Kwa hata mahakama haiko salama, watakwenda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama huko nako.